Ukiwa na taifa ambalo halina wakosoaji kwenye mambo ya msingi litakuwa ni taifa mfu. Yaani kwamba ukisema pale hakuna maji, yapelekwe maji, we unakuwa adui na unapotea. Litakuwa ni taifa mfu. Mimi naongea, kuna watu wengine watasema, ah, mbona wakati wa Magufuli? Mimi hata wakati wa Magufuli nilikuwa ninaongea, kama utakumbuka. Hata wakati wa Magufuli nilikuwa ninaongea na nilikuwa nafanya critical. Mwingine atasema, ah, huyo alikuwa kwenye serikali ile ile, amekosa ndo anapiga mdomo. Kuna Watanzania wajinga sana, baadhi, sio wote, wapo Watanzania wajinga sana. Yaani mimi makosa yangu niliyoyafanya nyuma usiyalete leo. Unachukulia kosa la mtu amelifanya miaka 30 iliyopita unalizungumzia leo. Kwa nini msianzie hapo msonge mbele? Unaweza ukakuta mtu anazungumzia watu mambo mazuri tu. Kuna mijitu sio ya vyama vya upinzani huko inakwenda inamponda kisa alikuwa kwenye serikali ya Kikwete, alikuwa kwenye serikali ya Nyerere, alikuwa kwenye serikali ya Magufuli. Lazima tuongelee mambo ambayo ni current issues. Nchi yetu imefika wapi? Inaenda wapi? Inatoka wapi? Ukilinganisha rasilimali tulizonazo sisi na mambo tunayoyafanya, yani haviendani. Yako mambo mazuri na yako mambo mabaya pia. Sasa ndani ya Chama cha Mapinduzi lazima kuwe na watu wanaozungumza ukweli na wanaokosoa. Ndani ya Chama cha Mapinduzi hamwezi kuwa chawa tu, wote mnakuwa chawa tu. Sasa kitakuwa ni chama hicho kwamba asilimia 99 ni uwe chawa, wewe ndio uwe Chama cha Mapinduzi. Mwalimu Nyerere aliacha mshahara wa ualimu akaenda kupambania Tanganyika ipate uhuru. Mwalimu Nyerere hakuwa chawa wazungu. Kama Nyerere angekuwa chawa tu, Tanganyika ingepata uhuru. Kwa hiyo tuwe na utaratibu ambao ndani ya chama wawepo watu wanaokosoa pia. Ndani ya party caucus za Chama cha Mapinduzi, ndani ya bunge kwenye party caucus wawepo watu wanasema tunakokwenda siko kuzuri. Ndani ya party caucus, ndani ya vikao vya CCM kuwepo na watu wanasema mwelekeo wa nchi yetu na chama chetu sio mzuri. Itawasaidia sana. Hauwezi kuwa na chama au serikali ambayo ili usipate shida lazima uwe chawa. Useme hili utafungwa, utadhalilika. Mimi nasema hivi, mimi nilikuwa na wazazi wawili, leo wote hawapo. Ukikuta kuna mwanaume anayeogopa kufa, huyo ni mwanaume anatakiwa kuvaa kanga. Yaani kama wewe una jinsia ya kiume afu unaogopa kufa, vaa kanga tu, ufai hata kuitwa mwanaume. Kufa kupo na tutakufa, lakini nchi yetu hii ni muhimu kuliko kitu chochote. Rasilimali zetu hizi ni muhimu kuliko kitu chochote. Kama nchi hatuwezi kukaa kwamba mambo yanaharibika, wewe unakaa tu. Mtu ni kiongozi mkubwa. Kuna kiongozi mmoja hivi niliwahi kumuuliza, hivi wewe unaogopa nini? Una miaka zaidi ya 70, unaogopa kufa? Umebakiza miaka 5 tu unaanza kumkopa Mwenyezi Mungu. Binadamu wote hapa tutakufa, hakuna binadamu atakayepona, lakini taifa letu litakuwepo. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama raia, kama Watanzania, ni kulinda taifa letu. Cha kwanza ni kulinda nchi hii na rasilimali zake. Unakuta li mtu huko eti kisa ulikuwa wewe kwenye utawala uliopita, labda kwenye utawala wa Mwinyi, kwenye ulikuwa karibu na mijitu inaanza kucriticize. Una criticize mtu ambaye anatetea rasilimali zake na kisa tu alikuwa kwenye serikali ile. It's nonsense. Leo unaweza ukawa kijana, kesho ukawa mzee. Umeelewa? Yaani mimi kwa mtazamo wangu, huu mchakato wangeachiwa wanachama ndio wachague mtu anayemtaka. Wanachama ndio wawapelekee kamati za chama taifa. Wanachama wakishachagua mtu anayemtaka wao, Wanakwenda kuangalia vigezo kwenye kamati kuu, kwenye secretariat, kwenye maadili, then wakawarudishia mtu wao ambaye, kwa sababu mimi siamini kama unaweza ukaonga wanachama wote. Kwa mfano jimbo langu mimi labda lina wanachama labda 500,000 hivi, unaweza kawaonga wote hao? Kwa hiyo ili kudhibiti rushwa ndani ya chama, wangewapelekea wanachama wakachagua mtu wanayemtaka, then yule mtu aliyeshinda pale, labda mtu wa kwanza mpaka wa tano au mtu wa kwanza mpaka wa nane, ndio akapelekwa kwenye vikao vya juu vya chama, vikaangalia umetumia rushwa wewe, kwa sababu vyombo vyetu vipo. Bahati nzuri nchi hii tuna vyombo vya usalama vinafanya kazi nzuri sana. Ukitumia rushwa wanakuona tu umetumia rushwa, wanapeleka kule kwenye chama chao, huyu mtu ni mla rushwa, huyu mnampaje uongozi huyu? Sisi tunashauri huyu aondolewe. Kwa hiyo kama kuna mtu ameonekana kwa uthibitisho ametoa rushwa ili achaguliwe nafasi ya ubunge ama udiwani, chama kitatoa taarifa, mlimchagua huyu Paulo Ndege akawa namba moja, lakini tunao uthibitisho kwamba alitoa rushwa. Tunaomba wananchi tuwarudishie huyu kwa sababu hakutoa rushwa na tunadhani anaweza akatusaidia kwenye uongozi. Unachukua watu sita, unachagua wewe kwa maslahi yako, unawarudishia wanachama wakachague. Pengine katika watu sita hakuna hata mmoja wanayemtaka, waliokuwa wanamtaka ameachwa. Ndio tunazalisha vikundi ambavyo misuguano. Kwa hiyo nimeanza kuambia mimi nimefanya kitu gani. Yawezekana mimi ni kati ya watu ambao wanaonekana ni threat, na ukweli mimi ni threat kwenye mambo ya msingi. Ndio nilivyo, ndio nilivyo. Yaani mimi ni nyeupe ni nyeupe, njano ni njano, nyeusi ni nyeusi. Ndivyo nilivyoumbwa na siwezi kubadilika. Kwa hiyo tunahitaji ndani ya chama chetu wawepo watu ambao wanasema hilo hapana, hili ndiyo, ndani ya chama. Sasa wananchi nani atawasemea? Kwa sababu sasa hivi ukisema unaambiwa wewe ni adui wa chama. Ukisema unaambiwa wewe ni adui wa serikali. Hawa wananchi nani atawasemea? Wananchi maskini hawa nani atawasemea? Ngoja niwape kisa kimoja. Hii ni true story kabisa. Juzi wakati niko Bunda. Bunda pale kuna msikiti. Kama mliwahi kupitia Bunda nyewe waandishi, kuna msikiti pale karibu na benki fulani hivi. Nimemkuta mtoto amevaa uniform, ana gunia la makopo, lakini amelala hapo msikitini, amechoka sana. Ilibidi mimi nimwambie dereva simamisha gari. Tukamuuliza, na bahati nzuri nilimtuma huyo hapo, amevaa nguo nyekundu huyo, anaitwa Mashaka. Na mimi nikashuka, vipi huyu? Anasema sina pesa, natakiwa niuze haya makopo ndo mama akale na mimi niende shule. Tulimpa hela pale, tukamwambia nenda shule, amka hapo, mpelekee mama yako hela, wewe uende shule. Watu wa namna hiyo wametapakaa kila Tanzania hii, maskini wa hivyo wapo, lakini kuna watu they don't care, kwa sababu yeye mtoto wake anatembelea kwenye V8, ana kiyoyozi, anatoka nyumbani kiyoyozi, anarudi nyumbani kiyoyozi, anakula maziwa anayotaka, anakula asali anayotaka, anakula vyakula mboga 10 pale anakuta mezani. Lakini kuna Mtanzania anaamka leo hajui ale nini, hajui. Na miongoni mwao ni ile wilaya yetu ya Bunda ambayo mpaka leo haina stendi, haina soko la maana. Bunda tulikuwa na ziwa pale, tunakunywa maji ya tope. Ukisema hivyo ni kosa. Yaani wewe ukiwasemea watu unaonekana ni adui. Nani atawatetea wananchi? Nani atawasemea wananchi? Nchi nani atawasemea wananchi na nani atawatetea wananchi? Kwani mimi nina shida gani?
Na kazi ya mbunge ni kusemea wananchi.
Kwa sababu kazi ya mbunge ni kusemea mwananchi. Sasa mimi nimewaambia mwanzo, nimejenga madarasa karibu kila jimbo pale.
Sijawa mbunge, nachukua pesa yangu naenda kuwajengea wale, na ni miaka mingi, sio kwamba nimejenga jana, miaka zaidi ya 7 mpaka 8, hata Magufuli hajawa rais. Umeelewa? Mimi nimepewa mtaa, najua huo mtaa nao utaenda kuvunjwa huo, watatafuta jina lingine, potelea mbali, wavunje tu. Mimi I don't care. Kwa sababu kiongozi unafanya kazi uache legacy, watu wakukumbuke. Kwa nini watu leo wanamkumbuka Mwalimu Nyerere? Kwa sababu Mwalimu aliunganisha makabila karibu 120 ya Tanzania tukawa kitu kimoja. Akaanzisha lugha ya Kiswahili, akatengeneza umoja na mshikamano ndani ya chama chetu, ndani ya serikali hii na ndani ya nchi hii. Kwamba Mkuria na Mjita, Mjita na Mngoni, Mkuria na Mkerewe, Mkerewe na Mzaramo, Mzaramo na Mgogo ni kitu hiki. Akatengeneza kitu ambacho nchi zote duniani wameshindwa kukitengeneza. Kwa hiyo Mwalimu aliacha legacy hiyo kwamba alituachia nchi yetu ikiwa moja. Pamoja na kwamba hali zilikuwa sio nzuri sana, lakini sifa tulionayo ni kwamba alituachia nchi yetu ikiwa moja. Ukiongea maneno hayo utasikia mijitu imetoka kwenye vyama vya upinzani huko yanasema, ah, huyu mbona alikuwa hivi, mbona alikuwa na wakati mwingine kuna vitu vya ovyo sana. Yaani mtu anaongea vitu vya msingi, wewe unaleta siasa za Magufuli, za Nyerere, za Mwinyi, za Mkapa, zinakusaidia nini? Za Lissu, za nani? Nchi hii ni moja, ni yetu sote. Tunahitaji watu wote tuungane pamoja, tusaidie namna ya kupiga maendeleo na kuendesha nchi yetu vizuri.
Kwa hiyo hapa haipaswi kuwa jambo la kushangaza kuibuka kwa baadhi ya watu ambao wanaona kuna mienendo isiyofaa na kuonekana kwa hivi sasa wao, kwa sababu walikuwa kwenye serikali iliyopita, sasa hivi wanaona hapana, ni wakati wa kuirudisha nchi kwenye ule mstari ambao unatakiwa. Tunazungumzia baadhi ya watu ambao wameibuka hivi karibuni kama Polepole ambaye naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumzwa sana negative, kuonekana kwa sasa hivi anasimamia masuala ya haki, wakati huko nyuma alikuwa mmoja kati ya watu ambao anadaiwa kwamba alikuwa anashiriki kwenye mambo ambayo
Hivi Polepole alikuwa ndio rais?
Alikuwa mwenezi.
Mwenezi wa chama ana maamuzi gani kwenye nchi au kwenye chama? Kwa sababu mwenezi yeye ni msemaji tu.
Yes, ndio alikuwa anasemea.
Yaani ndugu yangu Makala huwezi kumlaumu kwa sababu Makala yeye anapewa karatasi, oya nenda kaseme. Full stop. Hana issue yoyote wala hana ajenda yoyote. Sasa ukimlaumu Makala unakuwa unamtendea haki. Hata mheshimiwa mwenyekiti mwenyewe hakuna sababu ya kumlaumu. Kwa sababu mwenyekiti anawashauri. Mwenyekiti wa chama taifa anawashauri ni wengi wamemzunguka hivi. Kwa hiyo pia hatakiwi kulaumiwa na mtu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema nini? Kama mwana CCM hatupaswi kulalamika lalamika sijui nini, lakini lazima pia tuangalie maslahi ya taifa letu na maslahi ya vizazi vyetu vijavyo na maslahi ya vijana wetu na nchi yetu.